Hapa ni katika Chuo cha Kilimo na Mifugo Igabiro kilichopo katika kata ya Nshamba wilayani Muleba mkoani Kagera. Ni moja ya taasisi kongwe za kielimu nchini Tanzania, kikiwa na historia ya zaidi ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1963, kikiwa chini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Magharibi. Chuo hiki kimekuwa kituo muhimu cha mafunzo na utafiti katika sekta ya kilimo na ufugaji. Chuo hiki kinatoa kozi mbalimbali ngazi ya astashahada na stashahada katika fani mbalimbali za kilimo, ufugaji na maendeleo ya jamii.
Naitwa Domitius Katatwile kutoka Chuo cha Kilimo na Mifugo Igabiro. Mimi ni mkufunzi lakini pia ni afisa udahili wa Chuo cha Kilimo na Mifugo Igabiro. Kwa sasa hivi tunawatangazia nafasi za masomo katika mkupuo wa Machi 2025-26 ambapo tunapokea wanafunzi wa upande wa kilimo, upande wa mifugo, maendeleo ya jamii lakini na horticulture, na wote kwenye ngazi mbili ambayo ni ngazi ya cheti mwaka wa kwanza na ngazi ya diploma. Chuo chetu ni kikongwe na manake kinaaminika nje ya nchi na ndani ya nchi. Wadau mbalimbali waga tunaunganisha wanafunzi wetu wanapomaliza, sana sana wale best student waga wanachukuliwa kwa ajili ya ajira, lakini kwenda kujifunza kwa vitendo pia nje ya nchi. Nao wapo wadau hapa, naongelea watu kama Israel. Kuna wanafunzi wetu sasa hivi wako Israel na walienda 9 mwaka uliopita walikuwa wameenda 11 na wengine na wengine. Tunaendelea kupata fursa hiyo, ni ya kiserikali ambapo wanafunzi wetu wanapata exposure, internship kwa ajili ya kuongezea uwezo, lakini wakitoka kule ile skill au yale ambayo wanakuwa wamejifunza yanatumika katika kuwafaidisha wao, lakini na jamii nzima. Pia kwenye wadau wa ndani wanajishughulisha na kazi nyingi. Mfano kuna watu kwenye mambo ya maziwa, mifugo. Wanafunzi wetu wa mifugo wanapata fursa za kuajiriwa kule, lakini pia kwenye kahawa na pia wanapata fursa zile. Lakini pia ambayo ni kubwa zaidi, chuo chetu kimeaminiwa na serikali, ambapo tumepewa fursa sasa ya wanafunzi wetu wanapata mkopo wa serikali. Hii tunampongeza Mama Samia Suluhu Hassan katika harakati zake za kuwakomboa vijana.
Kwa miundombinu bora na mazingira yanayofaa kwa kujifunza na kufundishia, Igabiro kinaweka msingi imara kwa wanafunzi wake kwa ajili ya kujiajiri na kuajiriwa katika sekta ya kilimo. Wakufunzi wa chuo hiki ni wataalamu wenye ujuzi na uthibitisho wa kitaaluma wanaowajengea wanafunzi ujuzi kwa vitendo na kinadharia. Dr. Yusuph Moshi ni mkufunzi na mkuu wa idara ya wanyama na uzalishaji. Hapa anasisitiza umuhimu wa mafunzo ya kisasa katika ufugaji wa kuku, ufugaji wa mbuzi wa maziwa, ng'ombe pamoja na ufugaji wa nguruwe wa kisasa.
Kwa jina naitwa Dr. Yusuph Moshi, ni mkufunzi katika Chuo cha Kilimo na Mifugo Igabiro. Vile vile ni msimamizi mkuu, yaani mkuu wa idara katika ile idara ya uzalishaji wa wanyama. Leo tunaenda kuona vitengo ambavyo vipo hapa chuoni ambavyo wanafunzi huwa wanatumia katika mafunzo na vile vile kukuza uelewa wao kuhusu mifugo. Hapa kwenye kitengo cha mbuzi tuna mjumuisho wa mbuzi pamoja na kondoo. Tunao mbuzi wa maziwa na vile vile mbuzi ambao ni mchanganyiko ambao hawatumiki kwa ajili ya maziwa, na vile vile tuna kondoo wanaonekana hapa wanaitwa black head, sawa, wanaonekana wana vichwa vyeusi, yani black head Masai. Vile vile tuna mbuzi wa maziwa. Hao mbuzi wa maziwa wanajulikana kama Alpine, sawa. Kitengo cha kuku tuna kuku aina mbalimbali, sana sana aina kuu mbili hapa chuoni kwetu. Kuku aina ya kwanza ni kuku wa chotara. Chotara hawa wanajulikana kwa jina la Tanibru. Wanaonekana ni vifaranga bado, lakini hawajakuwa wakubwa, wana umri wa miezi 2.5. Hawa wanatumika kwa matumizi ya nyama na vile vile kwa matumizi ya mayai. Kwa hiyo unaweza kuwatumia katika nyanja hizo kuu mbili. Vile vile tuna kuku hawa kwa ajili ya mayai tu, na kuku hawa kwa ajili ya mayai wote ni majike, hakuna jogoo, na wanajulikana au ni aina ambayo inajulikana kwa jina la Hyline Brown. Kuku hawa wanataga sana na wana uwezo wa kutaga mayai mengi kulingana na matunzo wanayopata au wanayopatiwa. Tuongelee hichi kitengo cha nguruwe. Tuna aina mbalimbali za nguruwe hapa. Tuna nguruwe large white, tuna Duroc, Tuna Berkshire na aina nyinginezo. Nguruwe hawa wanatumika kwa ajili ya mafunzo, biashara na vile vile uzalishaji wa hapa chuoni. Sana sana wanafunzi wanatumia katika mafunzo na vile vile majaribio kwa vitendo, yani practicals. Vile vile tuna kitengo cha ng'ombe. Tuna ng'ombe wengi, ng'ombe wa maziwa na ng'ombe hawa wa kienyeji wanasema, ambao watumiki kwa maziwa, wanakuwa kwa ajili ya nyama. Ng'ombe hawa wa maziwa wanatusaidia chuoni hapa kwa ajili ya tunazalisha maziwa kwa ajili ya kuuza.
Shughuli hizi si kwa ajili ya kufundishia tu, bali ni kwa ajili ya kuwaonyesha wanafunzi fursa za kibiashara katika sekta ya kilimo. Chuo kina eneo pana na shamba ambalo linatumika kwa mazoezi kwa vitendo, kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata uzoefu wa moja kwa moja katika kilimo na ufugaji. Hii inawapa uwezo wa kutumia teknolojia za kisasa na mbinu bora za uzalishaji. Igabiro sio tu kituo cha mafunzo, bali ni kituo cha maendeleo ya jamii. Kupitia mafunzo na utafiti, chuo hiki kinachangia kwa kiasi kikubwa katika kuinua uchumi wa wakulima na wafugaji wa eneo hilo na nchi kwa ujumla. Chuo cha Kilimo na Mifugo Igabiro ni kivutio kwa wale wanaotaka kujenga msingi imara katika sekta ya kilimo na ufugaji. Karibu Igabiro kwa mafunzo bora na fursa za maendeleo. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya KKKT-DKMG Bukoba Online kwa habari zaidi. Makala hii imeandaliwa na Eliud Henry, afisa habari wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.